Amesulubisha mwili pamoja na tamaa zake na mawazo mabaya. Sikiza, piga hesabu jirani yako umewazia mangapi mabaya. Rafiki yako, jamaa yako kafanikiwa, lakini bado unauma meno, kwa nini kafanikiwa nini? Maana uko gerezani. Utamani hata afe, maana yake uliattempt Mungu wa roho kuua, uko gerezani. Kule mahakama ulimwengu wa roho umeshapigwa miaka 30 au kifungo cha maisha gerezani. Kwa hiyo lazima tuombe urudi sasa kwa magereza hili. Uko na roho ile ya unyenyekevu, ya upole, ya upendo, huwezi kumwombea vibaya mwenzio. Ni ya ovu. Appreciate. Unaanza kuja unasema huyu kafanya jambo hivi na hivi, unaongea kwa wema, lakini kumbe moyo wako unaanza jambo mbaya. Una nia mbaya juu ya yule mtu. Mpendwa, gereza hilo ulionalo likondoke. Usimseme vibaya mtu aliyepata changamoto. Ghafla mtu ametokea hivi, oh si ametokea hivi, ametokea hivi, apata changamoto, alifungwa, afanyaje? Unashangilia. Usishangilie. Hata wewe mwanangu uko gerezani. Roho yako gerezani, mangapi Mungu mbebe vibaya. Mungu wa mbinguni akusaidie sana. Tuangalie kitabu cha Yeremia 17. Leo nitapewa kitu kama maandiko kidogo muweze kuelewa. Yeremia 17 mstari wa 9. Yes, Yeremia 17 mstari wa 9 unasema nini? Yeremia 17 mstari wa 9 anasema hivi: moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Una ugonjwa kufisha, nani awezaye kujua? Sikiza. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote na ugonjwa kufisha, nani awezaye kujua? Umekaa rafiki yako, ndugu yako hapo kazini, umekaa hiyo kwenye siasa, hiyo kwenye dini, umekaa rafiki yako la nini, unafanya hivi na hivi, lakini wakati mwingine unachofanya kwenye siasa kitu gani pale, mwenzio ana moyo wake unatamani hata ufe, ufanyaje? Asema huyu naye nifanye hivi, anatamani hata kuua. Maana yake nini? Ana nia ovu, moyo wake auchekea maneno, lakini ndani yake huwa ovu. Maana yake kama ingekuwa ni ulimwengu wa mwili, moja kwa moja huyu ameattempt kuua gerezani. Maana hapa sote ambao gerezani wamefanya makosa, hapana, wengine wamesingiziwa. Lakini jiulize, moyo wako wewe umekusudia wangapi wauliwe? Moyo wako wangapi umekusudia wewe wafungwe? Moyo wako wangapi umekusudia wao wasifanikiwe? Wangapi umekusudia mpaka mama tu nisifanikiwe tu. Sikiliza, maana yake uliattempt kufanya kosa, maana yake offense yako ulimwengu wa roho imeshaandikwa. Hakimu yuko kule ashaandika, ambao ni Mungu ameweka hakimu. Yuko pale mtenda haki. Maana yake uko gerezani. Mpendwa, ni wakati sasa kumrudia Mungu, ambie Mungu, nimechoka kuna magereza, nimefungwa sana katika ulimwengu. Katika ulimwengu wa uzinzi nimefungwa sana. Wa kuiba nimefungwa sana. Nimefanya vitu vingi vya fitina usuni nimefanya sana. Ulevi nimefanya sana. Baba nisaidie toka gereza lile. Mpendwa, mimi niseme usimcheke ukiwa mtu kapata matatizo duniani. Hata wewe mwenyewe umefungwa ulimwengu wa roho. Unatembea kwa huru, lakini ulimwengu wa roho umefungwa uko gerezani. Uko gerezani. Ni wakati wa kumwombea mtu ambaye shida, mwambie Mungu msaidie. Asema roho na mwili vinashindana, nani afanye? Sababu siku zote asema roho na mwili vinashindana. Mwili unataka hivi, roho inataka hivi. Lakini mpendwa, solution ni kwamba lazima ukubali. Nia, nia, nia. Ndani yako ukiona una nia uovu, maana yake wewe umeattempt kufanya offense yoyote. Aidha ni kubaka, uuaji, kuiba. Maana yake wewe uko mahakamani, kesi yako ina ngumu na umeshafungwa, uko gerezani, umeshavaa mavazi ya gereza mkapo. Mtu anasema, oh, mtumishi, mchungaji, mimi niliota kwamba ghafla nimevaa mavazi ya gerezani. Niko gerezani pale nazunguka, lakini sielewi ni kitu gani. Nikaja mahakamani nasomewa, naambiwa mimi sisamehi. Najiuliza sasa mimi kama sisamehi, hii mavazi ya gereza nitakuwa nini? Maana yake nini? Ndani yako roho ya upendo huna. Mtu amekosea, msamehe sama. Yesu anasema mtu akikosea, samehe sama 70. Akisha hata ndugu yako unani, jioni isifike isiingie bila kumsamehe. Mtu mmoja amelala, amekaa na familia yake vizuri, akaingia usingizi akalala, akalala vizuri. Ghafla avalala nzuri tu. Kafikia asubuhi anaamka, atazama mke wake hamuoni.
Labda atakuwa ameenda bafuni kwa akaenda bafuni, anamuita kwa majina mazuri, honey, love, hayupo. Anaangalia na chumbani cha watoto, anafungua mlango, hakuna mtoto hata mmoja. Sema ngoja niende mtoto wa kike nimwangalie hapa, anaangalia hakuna. Alafu nyumba ni kimya, anashangaa. Anafungua mlango, anatoka nje ya geti, anaangalia nyuma, anaita, hakuna hata mtu yote. Hakuna ndege ama chochote pale. Anashangaa, hamna hata watu, kimya, inakuwaje? Hata vurugu sisikii, hata muziki au sisikii. Akafungua geti, akatembea pale. Anatembea hatua hatua, anaona pote ni kimya, palikuwa tulivu, hakuna hata sauti ya ndege au sauti yoyote. Ghafla akaona mtu kama watu kule kwa mbali, akaenda pale. Alivyoenda akafika, akakaribishwa, akaambia bwana fulani karibu. Akakaribishwa vizuri sana. Akaambia sisi ni wajumbe kutoka kwa Mungu ambao ni anasema ni angel. Anasema hapa kuna vitabu viwili. Kuna kitabu hapa cha uzima, kitabu hapa cha jehanamu. Kwa hiyo angalie kama jina lako liko hapo utaingia huko. Wakati pande mbili kuna malaika wamekaa kule, kuna malaika wengine kina Abaddon wamekaa kule kwa ajili ya utawala kama upande wa shetani, upande wa Mungu pale. Yeye akasema tena nilikuwa mzee wa kanisa. Hapa lazima kitabu kikwemo tu. Akafungua, anaona tu, akifikia kifungua anaona tu wale mitume, kina Daudi, wakina Petro, wakina Yohana, anafungua mbalimbali. Kila kifungua jina lake halioni. Akasema hapana. Akarudi tena akafungua, akamwambia hebu angalia tena, akafungua. Akaambia hapana, mimi nilikuwa mtumishi wa Mungu, nilikuwa mzee wa kanisa pale, nilikuwa natoa sadaka fungu la 10, nilikuwa nafanya hivi na hivi. Analia. Wakashika kina Abaddon na kamata wale, wakampuza kupeleka kule kuna gate lile kuna shetani kule. Analia, analia, analia. Anasema tazama mimi nilikuwa na hivi. Akamwambia sikiliza. Wakakabla anaona kama usilalamike. Wakamwekea bonge ya TV. Ndivyo hapo lile andiko la Luka 12 nasema kwamba hakuna vitu vyote, tuseme hakuna vitu vyote ambavyo vitastirika siku ya mwisho. Maana yake ulivyotenda kule gizani vitakuwa viko wazi. Vitakuwa viko wazi. Akaoneshwa. Akaambia kimoja, akaonesha ndugu yake rafiki yake alikuja alikuwa na shida. Kaja pale akakopa pesa. Akamwambia ndugu yangu, naomba nikupe pesa, hali imekuwa ngumu, nifanye biashara baadaye nitakurudishia pesa yako. Akasema haina shida. Akaenda kufanya biashara huyo ndugu, lakini bahati mbaya biashara ikaenda kombo. Yule ndugu hakuweza kuwa anarudisha pesa. Akaenda kumlilia, akamwambia nisamehe, tena mara pili tarudisha. Akapewa, akasema tuelewana, unipe pesa yangu, haina kuwa hakuna. Yule mtu akuya kuingia na roho ya hofu, akaomba sana, biashara imekuwa hapana. Wakamchukua yule mtu, akampiga kipigo, akampiga gerezani. Baada ya kule yule mtu akapata mauti, akafa. Hakuweza kusamehe. Aliomba msamaha sana, lakini jamaa kusamehe. Alifika pale akachukuliwa moja kwa moja, akaanza kulia, akasema jamaa kama hukuweza kumsamehe. Alikuomba mimi nilikuwa shida moja mbili, unisamehe, ukataka kumsamehe, ukasema hapana, utajua mimi ni nani na nini, kama mimi ni mwamba. Sikiliza, huo mwamba wako, na kama ulimwengu wa roho umefungwa gerezani, maana roho yako ya kusamehe hauna. Mangapi Mungu amekusamehe wewe mpaka alipo? Umemwona mfanya viwango vya Firauni vingapi Mungu amekusamehe? Vimekuwa ulimwengu wa roho, Mungu wa mwili umeonyesha pap. Maana ulikuwa gerezani. Lakini Mungu akusamehe. Ila kusamehe ukashindwa. Akapelekwa, akaanza kulia, wakamchukua, wakamning'iniza. Wanadumbukiza tu taa aingie kwenye ile moto. Ghafla mtu akashtuka, hu. Akashtuka, anahema, anaona jasho linamtoka pale kitandani. Anasema kumbe ni ndoto. Maana yake nini? Mungu alikuwa anamkumbusha kwamba lazima usamehe. Lilo gereza la kusamehe likuondoke. Na mimi mpendo, kama roho ya kusamehe huna, samehe. Acha kukaa na vitu, samehe. Mungu mwenyewe alitusamehe, alitoa mwanae pekee yake msalabani kwa jinsi ya dhambi ili tusamehe. Kwa nini usisamehe? Samehe, anza upya. Acha kuwa na roho ya kisasi. Mungu apende hivyo. Acha kuwa na roho ya fitina, hataki hivyo. Acha kuwa na usuda, fitina, kumenzia kazini kama mama amezidi nifanye hivi. Sikiliza, hata unafanya vile hata kusaidia, lakini nasema hivi, bado uko gerezani. Nimalizie kitabu cha Methali, tuseme Methali 4:23, uangalie. Niseme Mungu akusaidie ulinde sana moyo wako. Maana ndani ya moyo wako ndio chemichemi ya uzima yatokea huko. Linda sana moyo wako. Methali 4 mstari 23. Kitabu cha Methali 4. Yes. Methali 4 mstari wa 23 nasema hivi, sema kwanza na mtakatifu nasema hivi. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Haleluya. Anasema linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokacho chemichemi za uzima. Linda sana moyo wako, maana ndipo itokacho chemichemi ya uzima. Moyo wako, linda sana moyo. Moyo. Mungu akusaidie sana. Lakini sio hivyo tu.
Hata mtu akija akushawishi ukatende baya, tumseme huyu, tumfanyie fitina, sikiza, kataa, mwambie hapana, Mungu hapendi hivyo, maana sasa kwenda gerezani. Maana yake nini? Unataka ufanye fitina kwa mwenzako, mshirikiane, ili kusudi afukuzwe kazi, ili kusudi aharibikiwe, wewe ufurahie. Sikiliza, wewe unafurahia, lakini nakwambia bado mahakama yako iko kule gerezani. Kwa umemsingizia mtu amekaa afanya kosa, kwa hajafanya kosa, hiyo fanya masikia huko gerezani wewe. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Methali 1 mstari wa 10, nisome kama ilivyoandikwa. Anasema hivi, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Asema mwanangu, mwenye dhambi akushawishi wewe usikubali. Maana yake nini? Mwenzio kafanikiwa kazini au wapi, apata cheo na nini, wewe unataka uchukue mobu, mfanye mbinu, mshirikiane ili kwamba haribikiwe, afukuzwe kazi. Sikiliza, Biblia inasema mwanangu, mwenye dhambi aikushawishi usikubali. Mpendwa, anakushawishi ufanyie jambo baya mwenzako, usikubali, maana na dhambi, maana roho yake ya fitina ya usuda ndani yake imo. Mungu akusaidie sana. Mimi niseme mambo ya kufanya ili kusudi moyo wako usiwe na suda, mkubali Yesu Kristo, mkubali Mungu afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi nasema Mungu akubariki sana, lakini nasema lazima uvue vazi la gerezani. Vazi lipi? Vazi la uzinzi, vazi la wizi, vazi la uongo, la ufisida, husuda, fitina na fitina mengi mengi yafananisha na hayo. Naomba ulivue vazi hilo, maana vazi hilo sio zuri. Mungu anahukumu nia na matendo kwa pamoja. Maana anasema kuna dhambi ya ulimwengu wa roho na dhambi ya ulimwengu wa mwili. Niseme Mungu wa mbinguni akusaidie sana, atusaidie sana. Niseme kabla yote, naomba tuombe ili kusudi Mungu atusamehe dhambi zetu. Hapo ulipo, weka mkono mmoja kifuani. Amesema fasha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na nguvu zako. Yesu Kristo, asante kwa maana unajua maisha yangu. Yesu Kristo, ninaomba unirehemu, unisamehe makosa yangu yote niliyotenda kwa kuwaza, kwa kunena. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na huko mbinguni. Yesu Kristo, ninaomba unisamehe makosa yangu yote. Unaomba unifute kuna kitabu cha hukumu, uniandike kuna kitabu cha uzima. Yesu Kristo, asante, naomba unipokee. Achilia Roho wa Mungu akae ndani yangu. Amen. Asante mpenzi mtazamaji wa kipindi chako cha Knowledge and Civilization. Hapa ndio mwisho wa somo letu la kwamba naosema kwamba magereza yaliyopo ulimwengu wa roho. Mungu wa mbinguni akubariki sana, lakini niseme usahau kusubscribe channel yako ya Nabii Vaileth katika YouTube. Instagram ukiandika nabii_Vaileth utapata, ukiandika Facebook andika Tanzania Healing Deliverance Ministry utapata. Niseme huduma yetu iko maeneo ya Buza kwa Lulenge-Kidagaa,ukifika ukiuliza Nabii Mke utatupata. Namba ya simu ni 0656000802. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Niseme ni saa ya kufunguliwa. Asante, barikiwa sana. Haleluya, haleluya, amen.